Hatimaye Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na kamanda wa polisi wa mkoa huo wahakikishe wanamfikisha katika vyombo vya sheria baba mzazi wa mwanafunzi wa darasa la 7 katika kata ya Sokoni 1 mtaa wa Lumono jijini Arusha kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wake mwenyewe. Waziri Mkuu alisema serikali imekemea vikali vitendo vya unyanyasaji, ubakaji na ulawiti kwa watoto. Hivyo imewataka wakuu wa mikoa, makamanda wa polisi nchini wahakikishe wanawasaka na kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wote wanaobainika kujihusisha na vitendo hivyo viovu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali haitofumbia macho na wala kukabiliana na vitendo vya ukatili kwa watoto. Hivyo ameitaka jamii kushirikiana katika kupiga vita vitendo hivyo pamoja na kuwafikisha wale wote wanaofanya vitendo hivyo katika vyombo vya sheria. Ametoa agizo hilo baada ya kusambaa kwa taarifa kupitia vyombo vya habari kumuonyesha mtoto huyo ambaye anadaiwa kulawitiwa na baba yake mzazi. Mtoto huyo ambaye alisikika akieleza namna mzazi wake huyo alivyokuwa akimfanyia vitendo vya ukatili. Majaliwa ameagiza naye atafutwe na kupatiwa huduma matibabu za haraka. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na kamanda wa polisi wa mkoa huo wahakikishe wanamfikisha katika vyombo vya sheria baba mzazi wa mwanafunzi wa darasa la 7 katika kata ya Sokoni 1 mtaa Longido jijini Arusha kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wake mwenyewe. Na mkuu wa wilaya ya Mkuranga Adija Nasri ametoa tahadhari kwa wazazi na wadau wa elimu kuhusu kuongezeka kwa matukio ya ulawiti wa watoto wa kiume. Bi Adija ametoa wito huo wakati akipokea msaada wa vifaa vya shule zikiwemo sare za shule, viatu, mabegi na vifaa vingine kwa wanafunzi wa kike wanaotoka katika familia duni ili kuwawezesha kuendelea na masomo ya sekondari. Matukio ya ulawiti wa watoto wa kiume yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku kwenye jamii zetu. Kwa hivyo, wakati tunaangalia namna ya kuendelea kuwanusuru watoto wa kike, ni lazima tutambue kwamba na watoto wetu wa kiume hawapo salama sana katika jamii zetu. Ili tuweze kuwa na taifa lenye muono na ndoto nzuri, lazima sasa serikali, mashirika na wadau na maendeleo tujikite tunavyoweza kushirikiana na kuwalinda watoto wetu wa kiume kama ambavyo tumekuwa tukifanya kila siku kuwalinda watoto wa kike. Mkurugenzi wa Haki Elimu Daktari John Kalage ambapo ametoa msaada wa vifaa shule kwa wanafunzi 288 wenye thamani wa takriban shilingi milioni 60, amesema lengo lao kuhakikisha serikali ya Canada, serikali ya Tanzania na wadau wengine ni kupunguza kazi ya watoto wa kike ambao kuishi kufanya kazi za kifedha baada ya kushindwa kuendelea na masomo. Mkuu wa kitengo cha maendeleo kutoka serikali ya Canada, Ellen Faicha, amesema wataendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania na kwa kipindi cha miaka 14 Canada imetoa dola milioni 250 katika sekta ya elimu kwa ajili ya kuboresha elimu ya msingi na elimu ya sekondari ili kukabiliana na vigezo vya watoto wa kike na wa kiume katika mashule tofauti tofauti. Ni taarifa kutoka huko Mkuranga. Mkuu wa wilaya ya Mkuranga Adija Nasri ametoa tahadhari kwa wazazi na wadau wa elimu kuhusu kuongezeka kwa matukio ya ulawiti watoto wa kiume. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.